Kabati. Kwa hiyo maisha mengine yeye hayamuhusu, kalima, kapanda, mazao yako pale na kadhalika. Yeye anachosema ni kwamba mimi ninaondoka. Unajua anaondoka, unakimbia nini? Unakimbia kulea watoto wako kwa matatizo madogo sana ambayo nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya walimu wangu hapa, yenyewe sababu tu ni kwamba mke mwenyewe wala hanibandikii maji ya moto, hakubandikii maji ya moto wakati wa kuzalia watoto sita. Sasa maji ya moto na watoto sita, mimi siku zote wanamsifia mamangu mzazi, Mwenyezi Mungu ampe afya aendelee kuwa nasi. Na ndio unajua mama, kuna wenzako matajiri wana magari, mtu ana magari mpaka 100, alafu wala haongei na yale magari, alafu yale magari yamtia wasiwasi yeye. Lakini wewe una watoto 12, alafu kuna wakati tunakutana sote 12, alafu unaongea na wanao mnacheka. Huyu kaleta kipande cha kanga, huyu kaleta matatizo. Kuna mwingine kazi yake kuleta matatizo tu kwenye familia, na huyo ndiye anayependwa. Huyo matatizo huyo, yule mzazi ampenda huyo kuliko wewe unayepeleka sukari. Hawa mama zetu walivyo na baba zetu hawa. Wale watu wa hovyo hovyo ndio watu wao wale. Wale wapewi masharti magumu hata moja. Nyie mlete, yeye achukuliwe, apewe yeye akafanya mambo ya ovyo ovyo, lakini wewe usikasirike unaitoa. Sasa ndo talaka inakwenda kuathiri uchumi, kwamba wewe mama unapotoka pale, unapotoa mguu mosi na mguu pili, sema mimi natoka hapa naenda kuanza umaskini upya. Mbili, nakusudia kunyanyasa watoto wangu. Tatu, navunja udugu mimi na wakwe zangu na shemeji zangu wanaoniheshimu wanaonipenda. Nne, naenda kurudia zinaa. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Sheikh, hujaniambia dakika ngapi sasa ndio tatizo lako. Nikisema hivyo ninamaanisha nini? Wala si ufundi wala si uhodari kwa mtoto wa kike wala kwa mtoto wa kiume kuazimia kutoa talaka bila sababu zote za msingi, endapo zipo hizo sababu za msingi. Ukiyatafakari haya huwezi kuona sababu ya msingi ambayo inakufanya wewe uoe mfungo mwezi wa Shabani uache mfungo tatu. Ndio sababu tukasema wenzetu waliokwenda mbali, swala la talaka kwao, anayetoa talaka ni baba mkwe. Yaani wewe mpaka upeleke kesi mpaka baba mkwe aridhike ndio akurudishie mali zako. Kinyume cha hapo wewe unafanya makosa, na anayetakiwa kutoa kurudisha mke sio wewe. Unakaa na karatasi chako hapo chumbani kwa sababu tu kuna mtu mwingine anakusumbua huko mtaani, unaandika talaka. Utaratibu wako huko hivyo. Wale washenga wako upeleke kesi kwa washenga, washenga wapeleke kesi kwa wazazi wa mke, wazazi wa mke washindwe kutatua tatizo, wawaite mzazi wa mume, njoo tuzungumze mambo ya watoto. Huo ndio utaratibu na mila na desturi zetu za Kizigua, za Kidigo, za Kiislamu. Wewe unakaa chumbani tu unatoa talaka, maana yake unamdharau mpaka baba yako, unamdharau mpaka mama yako. Kwa nini ulimtuma aende kule? Wewe mtoto wa kike unakaa tu, mimi nataka talaka tu, unataka umefanywaje? Kuna kidude kimoja tu cha ovyo ovyo huko mtaani, hakijulikani kazi yake wala heshima yake, kwa sababu tu yuko pale sokoni anauza uza nyanya, ukifika unapewa nyanya, ukiachika hizo nyanya upati tena, na jamaa atabaki na mkewe.
Takbir! Allahu Akbar.
Yaani mfano wako wako 8 kwake yeye, haoni hasara, na zinaa haina gharama, ni bure tu ile 10,000 ya gesi na 3,000 ya chips. Hapa kuna mtu ana kazi ya kulea watoto, ajue kodi ya chumba na vurugu na kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuzilinda hizi ndoa. Kila aliyeko kwenye ndoa yake, tulia hapo. Upo kwenye ibada kubwa, na hiyo ni nusu ya dini. Lakini nimezungumza kidogo malengo ya ndoa. Kama hujayafahamu wewe mama au wewe baba au kaka, nenda
Kubali rasuli wetu nabia.